Hey, mama, shikamoo.
Sijafuata shikamoo. Huyo mwenzako yupo?
Nani?
Kwa hiyo hujui unaishi na nani? Namaanisha mume wako yupo?
Hayupo, katoka.
Na mjukuu wangu Ivani?
Hayupo.
Nakupa hizi salamu. Hakirudi huyo mwendazimu mwenzako, naomba umfikishie. Mimi aliwatani katika mtaa huu, hakuna asiyonijua. Habari zozote zitakazomfikishia mjukuu wangu lazima mimi nizijue. Habari zote ninazo kuhusu mjukuu wangu mnavyomfanya. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mwambie mume wako huyo mwendazimu mwenzio, kama mjukuu wangu ameshindwa kukaa naye, basi aniletee mwenyewe bibi yake nikae naye. Bibi yake najiweza, bibi yake sina mbambamba. Si unanielewa wewe tasa? Hivyo kwanza nikuulize, ushai kwenda leba wewe? Unaijua kwanza leba ilivyo? Sasa mimi ndo nitakufikisha leba na ndo leba utaijua. Naomba umwambie huyo mwanaume wako mjukuu wangu haniletee. Narudia tena, mjukuu wangu namuomba, kama mmemshindwa muangalie kwanza, ana hata haya. Unaambia ukipenda mume penda na mtoto wake, na ukipenda boga penda na ua lake. Sasa kama umeshindwa kukaa na mtoto wa mume, namuomba mjukuu wangu, sio mnaninyanyasia. Mbwa wewe na wewe mwanaume mwenzako huko. Muangalie kwanza, manake hujaenda leba. Sasa upo na mwanaume mwenzio tu humo. Sasa hizi salamu naomba umfikishie wewe mwanaume wako.
Baby, nimekuita hapa sina nia mbaya, ila lakini kama unavyoona mazingira haya ni utawala kijani kibichi. Lengo kuna kitu kimoja kikubwa sana nataka nikwambie, na imani kitakushtua moyo, lakini naomba usijali. Natamani kushindwa kusema, lakini inanibidi nizungumze. Kiukweli nimepata safari, nataka niondoke, lakini simaanishi kwamba nitakuwa nakukimbia na simaanishi kwamba ndio nitakusahau. Hapana, wewe ndio malkia wangu, nitakukumbuka daima, naamini kwamba sitakusaliti. Baby, nakupenda, unajua.
Napenda pia.
Amini pia wewe ni mzuri, malkia wa falme ya moyo wangu. Sitakusahau kila nikilala wala kila nikiamka.
Hii kiboko yaani sijawahi kukutana nayo. Huyu jamaa amekunywa kasusu au ametumia mkongo?
Oya wewe. Vipi, mbona kama hivyo? Yaani show ndo kwanza inaanza tu alafu ile nje huku vipi? Wewe ulitaka mimi nilitaka nilipie guest pale ukasema oh, ila guest nipe mimi sijui nitaka nikajilambe nikaenjoy. Ukajilambe ukaenjoy, mbona kama hivyo sasa mimi sijamaliza kazi unatoka nje. Hapa kuna option hizo mbili.
Na sio ni mtoto mwingine ambaye anaweza akanipagawisha kama wewe, kwa sababu ni mtoto mzuri, umeumbika kwa kila hadhi, kwa kila kigezo unafaa. Uzuri wako unanifanya mimi muda wote nakaa na kuwaza, na hata hivyo ni kazi tu, nitamani hata tuondoke wote, lakini kwa kwangu mbali sio kwamba nitakusahau, hapana. Naomba uniahidi kitu, sema basi malkia wangu.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Kuna sehemu nataka tukae ili ukiwa huko akili yako na mawazo yako nikumbuke baby.
Basi sawa. Sasa unafikiria nitamsikia nani nisipokusikiliza wewe? Mimi nitavyosema vyote nitakubali. Nielekeze tu mama. Mimi niko tayari.
Sawa.
Uteme bungo, uteme mpunga au turudi mbichi.
Nakuja.
Unakuja vipi tujichenge? Mbona mimi na muda wa kupoteza hapa, unataka mpaka watu watuone tena. Oh, ayo eh.
Wewe vipi mwanangu? Mbona unafika hapa afu unaanza kusinzia tu ghafla?
Yo, wasikia mwanangu. Jana usiku sijalala mwenzio, mtoto kaja geto kama unavyonijua ni.
Hii kama kawaida yako.
Huwezi amini nimechoka hatari, afu mtoto leo tena anataka kuja.
Sasa muache aje, mimi na wewe ni mapacha. Wewe jana umejimenyea na mimi leo najimenyea.
Au sio? Unapenda kitonga, si ndio?
Kwa hiyo nakaza au?
Sikiliza. Kwa kuwa mimi na wewe ni ndugu, fresh tu. Oh, halo. Mi Samu hapa naongea. Vipi sasa kuhusu ule mpango? Si uliambia leo unatokea? Mimi naona kimya tu, vipi sasa? Nimekucheki kwenye namba hii hapa maana simu kubwa imezima chaji. Fresh. Oh, nasikia mwanangu, namba hiyo hapo cheza nayo. Afu wako uzingue.
Imeisha hilo mimi tena.
Ah, sasa umesikia? Tucheze mchezo. Chapo basi babu.
Sasa takusoma mwanangu. Hilo limeisha.
Wewe vipi? Bado tu meshageuka hapa. Unalalaje sasa tuko na mtoto? Asi ukitoka nishtue hiyo kesi.
We Samdi. Samdi. Kumbe ndo Samdi?
Hapana, Samdi huyo hapo mimi Kagombo.
Mtu. Ha? Kwa hiyo ina maana utujui. Unashindwa kututofautisha kabisa.
Nini? Msinifanye mimi mtoto. Mimi naelewa na natambua wewe ndio Samdi.
Sikiliza sister, nimeshakupanga. Mimi Kagombo yule Samdi usichokielewa hapo ni nini?
Vipi mama mtu, mbona unashindwa kututofautisha hapo? Na maana uelewe au?
Iko hivi. Hii michezo yenu ya kupuuzi mimi naelewa. Ndondo ya juzi na leo vitu viwili tofauti. Juzi niipe nikupe. Huku kimoko chali. Sasa iko hivi, hujamfunza vizuri. Upo. Sasa kama niliwapa hiyo hiyo inatosha. Wapuuzi wakubwa nyinyi.
Mwanangu kinega tu.
Wewe si nikupanga kwenye simu nilikwambiaje? Ukitoka unishtue.
Sasa unazingua bwana.
Huyo mtoto wako unamwachia nani hapo?
Wewe niache bwana, mimi niende kazini.
Huko ndani utoki. Utoki. Yaani nakwambiaje? Hapa utoki. Ukitaka utoke humu ndani, beba mzigo wako. Ilo paka lako utoke nalo nje. Unaleta uswahili hapa.
Sasa ngoja. Umesikia? Nakuja mara moja.
Huyu asije akawa ameacha kitabu afu ananizuga ameondoka. Na nijue vizuri. Ngoja nimwangalie hapo. Wewe anachukuliaje wewe? Kumbe anijui eh? Subiri. Sikaondoka. Nitakachomfanya mwanae atajua.
Samahani, nimesahau mtandio wangu ndani.
Ndani?